Tunataka tusikilize mambo mengi kutoka kwako brother Chidi, vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Mzima?
Ye mzima kabisa wa afya.
Ndio bwana, leo tunaenda kuiona dunia mpya hapa Dar Live. Tunataka tupate kwanza maneno yako machache kutoka kwako Mbagala Zakhem hapa.
Yeah. Dunia mpya manake tunaingia kwenye ukurasa mwingine. Ya tunaingia kwenye ukurasa mwingine, kwa hiyo ni yale yale tu, kwa sababu hata ukurasa wa mwanzo tuliingia nao pia, si ndio bwana?
Yes.
Kwa hiyo ukurasa mwingine tunashukuru watu wameaccept, wataelewa. I hope redio watu wataielewa, wataifuatilia. Haitakuwa TBC tena, umeona? Kwa hiyo itakuwa jina lingine, ndio maana dunia mpya. Kwa hiyo tunaendelea tuna burudani na redio yetu ya taifa pia kwa heshima, na ndio maana leo umeona tumeperform kwa utaratibu mzuri na utaratibu wa yani kiutu, yani kwamba lazima tujue ile redio ya taifa tutofautisha show zetu zile ambazo napiga kila siku, umeelewa? Yeah.
Sawa, kwa heshima ambayo TBC bado jina halijawa rasmi sasa kwenda kwenye dunia mpya, kumpa Chidi Benz kwa sababu tunaamini umeutengeneza mziki wa Bongo Flava kuanzia kwenye hip hop mpaka mziki ambao tunauona leo umekuwa na heshima. TBC wamekupa heshima hii, kwanza tuizungumze kwa Chidi Benz, anaipokeaje?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu nachokiona ni kwamba saa zingine watu wananiona kwa sura unayoniona, lakini saa zingine watu mnaniona kwa sura nyingine ya kazi. Na hisi mmeniona leo hapa nimeimba karibia nyimbo 12 kama sikosei, 11. Oya, wamuongelesha jamaa yako, ongea naye basi mwanangu, tumalizie interview. Oya chizi, mwambie jamaa yako anakuongelesha, ongea naye basi, ongea naye mwanangu, ya tuendelee na interview. Mimi nitakusubiri. Ah, nitakusubiri. Alright, okay. Kwa hiyo saa zingine watu waniona kwa sura ile ambayo watu waniona, alafu saa zingine ninafanya kazi kama hivi, watu mnaona huyu jamaa anapiga kazi bwana, si ndio bwana? Huyu jamaa anafanya kazi hii, tunaita kazi. Anapiga kazi, anaburudisha, anachangamsha, anakimbia, anaruka, ana nguvu, ana pumzi. Kwa hiyo yani tufuate tu maneno yao wanayoongea, lakini mimi napenda kazi ndugu zangu. Yes. Kwa hiyo nimeshukuru heshima yako ulionipa na nimeitendea haki.
Okay. Sure. Okay, brother Chidi, kuna mimi vitu ambavyo naviangalia sana kwako ni kutengeneza mziki mzuri. Moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana ulifanya na mdogo wako Loma. Ni ngoma ambayo ikawa on trending na ikawa ngoma kubwa sana. Baraka zikawa nyingi sana kwa Loma, watu wakawa wamecomment sana kuhusiana na ile kazi. Wakasema bwana Chidi sio yule ambaye mnamuona muda wote akipewa maiki na akipewa kazi anaua. Tuizungumzie kwanza ile project, lakini pia kuna project ambayo ulifanya na Diamond Platnumz haikuwa kwenye mazingira makubwa kivile ambavyo watu wanatarajia kama itapotea, lakini tumeona haikufanyiwa hata video. Tunataka tupate ukweli kutoka kwako kwenye hilo.
Sasa kwa siku ya leo ambayo tunaongelea dunia mpya na tuko hapa kwa ajili ya radio, nikisema niongelee stori nyingi, hata mimi nioneeni huruma, nimetoka kuimba nyimbo 11. Nikisema nianze kukaa hapa ni bwa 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 bwa, maana sasa sijachoka, sawa, ila nitakujibu kifupi. Diamond sio msanii mkubwa. Diamond ni msanii mwenye heshima wa Tanzania. Hata mimi nao nampigia Diamond. Sijui kama yeye huwa anajua brother ananiambia kitu, kwa sababu nilikupa kitu mimi. Shauri lako wewe na mafikira yako ya sasa hivi na mambo yako na hela zako na maisha yako, ila mimi najua nilifanya nini kwako. Mungu anabaki kujua tu ulifanya nini. Diamond inabidi ajue mimi sitaki kumuongelea yeye kila siku, sababu sio kama kuna kitu ananifanyia. Anipi shilingi 100, hajanipa basikeli, pikipiki wala gari. Simeelewa? Hajanipa hela hata shule za kwenda kuimba, napewa 500,000, 400,000 nakubali. Sio kama eti mimi Diamond ananipa milioni ambazo anawalipa wasanii wengine wenda wazimu tu, ambao hata hawajui nini haso yake. Diamond inabidi ajue mimi kila siku namuonesha mdogo wangu, iko siku, ipo siku hautakuwa hivyo. Mimi ulinifuata so achana uliwafuata wengine, kwa sababu mimi sikae nikajitamba Diamond alinifuata mimi. Ulitengeneza mwenyewe Diamond yako. Ila kama hakuna kitu ya naona blaza, unajua kuna kitu anaambia sishirikiani na msanii mwenzio Rayvanny, si nani wala nani wala si nani ule pua nani nani, hawa siniongelee mimi, wenda wazimu hao, hawajui chochote.
Hawajui chochote. Kwa hakika mtu anamwongelea wao, unajua anamsema bosi, bosi nini wewe? Mimi bosi wa huyo. Umeelewa?
Nakusoma.
So nachotaka kumwambia as msanii mwenye heshima ajue mimi sina wivu naye. Sitaki mwanamke wake, sitaki pesa yake, sitaki lolote kwake. Labda tu asininyime promotion kwa Safi. Ila ajue brother kuna kitu ananiambia kwa mpaka siku ambayo Diamond yeye atasema brother njoo au brother nakuja. Bado unasemaje? Nimwambie hivi Diamond, I like your music, I like you. Right?
Yeah.
It's like this. It's like this. Alafu nenda bwana. Usinipe jelo.
Nilivyo hata jelo.
Leo ndio usinipe jelo, nenda nao. Go do your thing. Hao wanaokuzunguka si ndio mnagombanaga baadaye mnatukanana mnalipana hela au vipi? Asante, nenda bwana. That's one. Two, Roma, nimependa tumefanya ngoma imeenda trend ina 1 million sio I don't know na ngapi na ngapi. Lakini hivi Roma mimi aliniposti pia eh?
Alikupost.
Okay. Basi mimi nachokifanya natafuta single yangu nzuri, nitaitoa, nitaomba Roma nani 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 na wao pia wanisaidie kufanya nini? Kuposti, right? Na tutaiangalia hiyo ngoma ikoje na nini. Shughuli ziendelee. Namshukuru Roma, namshukuru Diamond, namshukuru mtu wote ambaye nimemwongelea hapa, majina yao nayoongea nayatumia, sio kwa ubaya, no hard feeling. I'm a brother. Napiga show yangu mnaiona, nafanya kazi, situmii uchawi, situmii ndumba, situmii nini, bado naumwa, lakini bado nimesimama, nimeficha maugumu kwangu, nimesimama hapo, nimepiga kazi. I met Mwana FA, we have fun, we talk pale something kaniambia bwana, oh, kuna kitu hapa nitafanya hivi na hivi, I'm happy hapa nahisi maliona, sio kama naonekana kama nimekula bangi au nimekula unga sijui au mchele au nimekunywa pombe ya nini, nyinyi ndio mseme. I think nyinyi ndio mwambie watu msiposti vitu vya ajabu kwenye title zenu ili watu waje kwamba Chidi alikuwa pale, he's doing a great job, amekuwa okay, ameongea peacefully, na nyinyi kazi njema wote, Mungu awajalie. Sawa.
Fresh sana brother. Oya, umewasha nani receiver? Yuko wapi cameraman wangu? Oya, umewasha receiver? Uko sawa? Tajiri. Mwambie Kasamalo avuke pale.
Umeimba nyimbo ngapi zile?
Mwambie Maka.
Usikutana ile nyimbo. Chumba ya Chidi Benz hajawapa. Yaani inaweza kuonekana nyinyi. Yaani mimi ni mwakilishi. Wasanii fanyeni mmeenda bali tumempa Chidi. Hajawapa. Mwambie sasa nimepata Chidi hela iko wapi?
Ngoja ifute jasho. Brother Chidi. Brother Chidi.
Ah, bosi.
Dakika moja brother.
Sema nashukuru bwana umenipa niimbe sasa hivi hapa. Da maskini. Mguu wangu mguu umepoa
Shika hii hapo hii place hapo. Kule interview.
Dada hiyo una rekodi hiyo? Hope kama utaposti ikiwa nzuri au? Eh? Maana naongea story nataja majina ya watu hapa nani nani nani. Au vipi? Ah. Yeah. Tukae hapa au nje? Au sogea nyuma? Hapa ndo pazuri nje. Ah, sogea nyuma.